Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo tukaone namna chombo kinavyotumwa kutoka duniani kwenda anga za juu kuizunguka dunia na kisha tukashuhudia kikirudi tena duniani. Hapa unaweza kukiona chombo kikipasha injini na kuanza kuondoka kuiacha ardhi ya dunia kuelekea anga za juu. Kitasafiri kikiwa na booster rockets pembeni ambazo roketi hizo zikishachoka huwa zinaachiwa kama hivyo, chombo kinaendelea kwenda kwa kutumia mafuta ya tenki, ambapo nayo yakiisha basi huwa tenki linaachiwa. Katika video iliyopita nilikuonyesha tenki linaenda kuanguka wapi. Na baada ya hapo chombo kitaanza kwenda chenyewe katika spidi kali, kitasonga mbele katika anga za juu kikilisakata anga mpaka kifike zoni fulani ambayo inaitwa radiation zone au radiant zone. Basi kikiwa kinapita katika radiation zone au radiant zone, ni zone yenye mionzi mikali sana. Huwa kinawekwa imara ili kama mwanadamu yuko ndani yake aweze kuwa salama, kwa maana mionzi hiyo ni mionzi mibaya kwa viumbe hai kabisa. Ni mionzi inayotoka kwenye jua, inaitwa solar cosmic radiation. Mionzi ya cosmic radiation ni mibaya na haifai katika viumbe hai. Lakini chombo kinapopenya kwenye mionzi hiyo huwa kinakuwa kimeundwa katika namna ambayo material yake hayaruhusu mionzi hiyo kupenya ndani. Hata hivyo, tumshukuru Mungu kwamba dunia yetu ina kitu kinaitwa ozone layer, ambapo mionzi mibaya kama hiyo hugeuzwa na kuwa mionzi ya kawaida inayoleta nishati kwa mimea na kwa binadamu. Chombo kitakapofika level fulani, basi huwa kinakunjua solar panels hizo ambazo zinasaidia chenyewe kupata energy au nishati inayokiwezesha kuendelea kusonga mbele zaidi katika harakati zake au safari yake ya kuizunguka anga ya juu ya dunia. Hapo unaweza kuona kinavyozidi kuzunguka anga ya juu ya dunia na kinaacha na tenki nyingine ndogo au busta ndogo, basi kinaendelea kwenda chombo kama hivyo kikiwa na solar panels peke yake. Hapo kiko mbali kilomita kadhaa mbali na dunia. Kinafika mahala ambapo kinafika jirani na mwezi kama hivyo, lakini kinaendelea kupita katika anga za juu kikizunguka dunia katika hizo anga za juu kama ambavyo unaweza kuona, ndugu mtazamaji. Tizama chombo hiki kinakuwa katika kasi ya hali ya juu. Hapa unaweza kuona hiyo ni mwezi. Chombo hicho kikishatoka kama ilivyo mchoro huu, kikifyatuka na hivyo huwa kinafika mwezini, kinachukua picha ya unyayo wa mwanasayansi wa Apollo aliyeshuka kule kwa mara ya kwanza na kukanyaga ardhi. Wacha nikuonyeshe kidogo ndugu mtazamaji ilivyokuwa Apollo mission waliposhuka wanasayansi kama hivyo, hapo ni mwezini. Na baada ya wanasayansi wa Marekani wa Apollo mission Bwana Neil Armstrong na wenzake kushuka, basi walisaidiana kuweka bendera ya nchi ya Marekani katika ardhi ya mwezi. Unaweza kuona waliweka bendera yao kwa kuwa walikuwa hawataki kukubali Warusi kuwashinda wao. Kwa hiyo walifanya kitu cha pekee, Warusi walifika, ila wao wakaweka bendera na kutembea katika ardhi ya mwezi. Na hapo unapopaona ni katika ardhi ya mwezi, na kuonyesha kipande hiki kidogo ili uone inavyokuwa. Lakini mission yetu ni chombo kinachoenda anga za juu, ila hapa nimeona ni kuonyesha kidogo ilivyokuwa wanasayansi wa Apollo 11 na kina Neil Armstrong jinsi walivyofika mwezini na wakapiga na picha kidogo. Unaweza kuona ilikuwa ni kitu cha kipekee kwa huyu anampiga picha mwenzie na kisha na mwenzake anampiga picha mwenzie. Basi unaweza kujiuliza wakati huo chombo kitakuwa kikiendelea, unaweza kujiuliza kwa nini walikuwa wanatembea kama wanarukaruka. Hakuna gravity, nguvu inayovuta kitu kuja chini, hakuna hewa, hakuna, yani ni vacuum space. Kwa hiyo ukitupa jiwe halizuiwi na hewa wala gravity, linaenda tu. Baada ya chombo kuzunguka kumaliza, basi kinafyatuka kuanza kushuka kuja duniani. Hapo kinakuwa unaweza kuona kama kinaungua moto, lakini huo ni msuguano, friction, kati ya chombo na na hewa, tabaka la hewa la uso wa dunia. Kwa chombo kinasuguana na tabaka la hewa la uso wa dunia kwa namna kama hiyo hapo unaweza kuona. Chombo kinakuwa kikiendelea kusuguana na tabaka la hewa na kinazidi kushuka mpaka kinafika sehemu ambayo sasa kimeingia kwenye mawingu, sehemu kuna clouds. Hapo sasa kitafungua parachute ili kupunguza kasi ya ushukaji, maana kilikuwa kinaanguka, mnaita free fall. Sasa parachute inaenda kupunguza spidi ili spidi iwe ndogo, kiweze kwenda kutua bila kuharibika au kuumia. Hapo unaona kinazidi kufungua parachute mara kadhaa ili kiweze kufanikiwa. Parachute ya kwanza imefeli kutokana kwamba kilikuwa kasi mno. Parachute ya pili ikafeli, ya tatu hii inaonyesha kuwa na mafanikio. Chombo kinakuwa na parachute tatu ambazo zimeonyesha kwamba zimefunguka vizuri na kwa mafanikio, na hapo chombo huwa kinafanikiwa kutua. Na baada ya chombo kutua, basi kinachotokea ni kwamba huwa kuna vyombo maalum, boti maalum zinakuja kupokea chombo hicho kama hivyo. Tuambie katika sehemu ya maoni unaifikiriaje mission ya wanasayansi anga za juu, lakini pia like video na subscribe hapa Jenafa TV.